Kwa siku tatu mfululizo, pwani ya Kenya imeshuhudia mvua nzito ambayo sasa imesababisha maafa katika sekta nyingi. Katika tukio moja mjini Mombasa, mwanafunzi mmoja amekufa baada ya kupigwa kwa umeme, huku maafisa wa jeshi la Kenya wakiendelea kutafuta watu wawili ambao inasemekana walisombwa na mafuriko jimbo la Kwale. Mito imevunja kingo zake na kutatiza uchukuzi kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Tanga, Tanzania. Kitongoji cha Mwandoni Mombasa chenye zaidi ya familia 200, wengi wapangaji, kimefunikwa na maji. Wakazi wakipoteza makao, bidhaa zao, chakula na umeme, wasiwasi kwa mkurupuko wa magonjwa yanayotokana na maji machafu.
Tumeingiliwa na maji, maji yametuingilia tu ghafla. Niko na mtoto mchanga nanyonyesha, magodoro yameingia maji, yani kila kitu kimeharibika kwa nyumba, hatujui tutaenda wapi.
Hiki ni kijiji kimoja tu kati ya vijiji vingi katika maeneo ya pwani ya Kenya ambayo yameathirika na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika pwani ya Kenya. Wenyeji hapa wakishindwa ni wapi watalala usiku wa leo, huku vyombo vyao na hata chakula kikiharibika katika nyumba hizi. Swali ambalo wanauliza serikali ni vipi mvua hii ambayo ilitabiriwa awali haikuweza kufika na kuwasaidia na kuwanasua katika janga hili. Amina Chombo, VOA, Mwandoni, Mombasa.